Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz na pia vile vile itamhusisha DAVIDO, yule msanii kutokea pande za Nigeria. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna hizi video ambazo zimesambaa, kuna video na pia vile vile kuna update ambazo zimesambaa zinamhusu Diamond Platnumz pamoja na DAVIDO, ambapo kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. So ni kwamba kwa upande wa tukimzungumzia DAVIDO ni kwamba DAVIDO bwana, kuna video ambayo amefanya, alikuwa yuko live, analuka live Instagram, alikuwa akiwasiliana na moja kati ya watu wake wa karibu sana na wadau wakubwa tu wa mziki pande hizo za Nigeria, ambapo akazungumzia experience yake ya kwanza kabisa alipotua Tanzania, Dar es Salaam, ambapo amezungumzia kwamba ilikuwa ni experience nzuri sana, alikuja kufanya show, lakini pia vile vile DAVIDO akazungumzia kuhusiana na msanii bora kabisa pande hizi hapa za Tanzania ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz. So ni kwamba DAVIDO amezungumza mengi sana kuhusiana na Diamond, pia vile vile amemsifia kupitiliza, yani amemsifia sana Diamond Platnumz, amesema kwamba ni mtu mkubwa sana kwa sababu tokea kipindi kile yeye ameanza kuhiti Nigeria, alikuwa pia vile vile akifuatilia baadhi ya watu ambao wanafanya kazi za mziki Afrika ambao wanafanya vizuri, na moja kwa moja akagundua kwamba kuna jamaa ambaye yuko pande hizi za Tanzania na yeye pia anafanya vizuri ambaye ni Diamond Platnumz. So DAVIDO amedai kwamba alikuwa akizisikia sifa za Diamond tokea kipindi yuko Nigeria, na akawa anajua kabisa kwamba Diamond ni msanii mkali, na hivyo basi alivyokuja Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa watu wengi sana walikuwa wakimwambia kwamba ahakikishe anaonana na Diamond. So hiyo video imepostiwa na moja kati ya wadau ambao ni masapota wakubwa sana wa Diamond Platnumz, ambapo hata hivi karibuni tu alitunzwa gari, hapa namzungumzia Isa Azam, alitunzwa gari aina ya Crown Athlete na Diamond Platnumz kutokana na kazi yake ya kumsupport. So yeye ndo ameposti hiyo video, na hiyo video tumeona DAVIDO akiwa anamzungumzia vizuri Diamond Platnumz na kumsifia kwamba ni msanii mkali na anafurahi sana kufanya naye kazi na kumfahamu kwa ujumla. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Hebu msikilize hapa kidogo DAVIDO.
I just landed in Tanzania. I don't forget. But you have to meet this new art. You have to meet this artist. Diamond is amazing. Blah, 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 blah. I was like, yeah. I was like, cool. Yeah, Tanzania. I'm like, I'm happy. Like, it's like my first time, like, really doing like a show that far out. Because normally I'm ready to work, normally going South Sea and all those kind of places. Like, first time really going.
Yeah, hapo alichokuwa anasema DAVIDO ni kwamba alikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kwamba yeye kwenda kufanya show nje na mbali ya Nigeria, lakini ndio akaja kufanya show Tanzania, lakini ndio akawa anasikia hizo tetesi kwamba Diamond ni msanii mkali sana pande hizi.
It's like first time really going that far out. Tanzania, bro. Oh, DIAMOND way. I never forget me and DIAMOND. I'm so happy for him. It's amazing how big he is now and huge. But I remember meeting like the first time, and we just chill. We just recorded the song. Brother, it was so. I said, give me your lamba, give me your lamba. He asked me if I give him my lamba. So we just exchanged lambas, and then we recorded the song. DIAMOND came to Nigeria, we shot the video. Boom, bro.
Classic too.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kime happen. So huyu jamaa alikuwa akifanya mahojiano kupitia live stream ya Instagram na DAVIDO, na akazungumzia DAVIDO kwamba amefurahi sana kufanya kazi na Diamond. In short ndio hivyo kama ulivyosikia kwamba alikuwa anamsifia sana Diamond na ilikuwa ni experience yake ya kwanza kabisa. Akaonana na Diamond, wakabadilishana namba, wakarekodi pamoja, and then baadaye Diamond akaenda Nigeria kwa ajili ya kwenda kushoot video, ndio ile number 1 remix, na imekuwa kubwa na amekuwa akimappreciate sana yeye akiwa kama msanii ambaye wamepigana tough. So hicho ndio kitu ambacho DAVIDO amesema. So ni watu wachache sana wana tabia hii ya kukumbuka fadhila kama vile DAVIDO alivyofanya. Kwamba DAVIDO amefanya hivyo kwa Diamond Platnumz au amemsifia Diamond. So ukiachana hilo, tunakumbuka pia Harmonize naye pia alishawahi kufanya kitu kama hicho mwanzoni kabisa mwa mwaka huu, alikuwa akimsifia Diamond na kutaka ile peace kati yake yeye na Diamond Platnumz na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kuna moja kati ya posti ambazo zilishasema hiki kitu ni kwamba Diamond alishakifanyaga zamani sana, lakini kwa sasa hivi ndipo kimerudi tena kwenye chati na posti hizi zimeanza kusambaa upya Instagram. Ni kwamba kuhusiana na Diamond pia alishawahi kumsifia Harmonize. Ukiachana kwamba kumsifia kwamba ana pesa na vitu vingine kama hivyo, Diamond alishawahi kumsifia pia Harmonize, moja kati ya sifa au kitu ambacho alikiona kwa Harmonize mpaka akaamua kumsupport na kuwa mkubwa kama hivi alivyokuwa sasa hivi ni kwamba Diamond alitaja moja kati ya sifa alizokuwa nazo Harmonize, ambayo si nyingine bali ni kwamba Diamond alishawahi kufunguka na kusema kwamba amebarikiwa melody nzuri. Yani Harmonize ni msanii ambaye amebarikiwa melody nzuri. Lakini kwa upande mwingine sisi huku tukiangalia kama wadau tunaona pia vile vile Harmonize ana uwezo mkubwa sana wa kutunga nyimbo. So kwenye suala la melody ni zile the way unavyopresent mashairi yako. Unaweza ukaandika mashairi vizuri, lakini kama huna melody nzuri wimbo usisikike vizuri au usiimbike vizuri. Lakini kama una melody nzuri unaweza ukaimba kitu chochote kile na kikawa hit. So hicho ni kitu ambacho alishawahi kumsifia Harmonize, yani Diamond alishawahi kumsifia Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kilichotokea. Lakini pia vile vile ukiachana na hilo, nataka nikupe update nyingine kuhusiana na Harmonize sasa hivi ni kwamba amekuwa ni mshindani mkubwa sana wa Diamond, au ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu au akiwa kama vile anafanya feedback kwa kila kitu ambacho Diamond amekuwa akifanya. Kama vile tumeona Diamond ameenda kurekodi albamu yake South Africa, na yeye pia Harmonize ameenda kurekodi ya kwake kule Nigeria. Na alivyokwenda kule Nigeria sasa hivi hapa kuna picha ambazo zimesambaa zinamuonyesha Harmonize akiwa kama vile amenenepa sana, yani ameonekana ni kibonge, kwa sababu alipofika kule amekutana na Skales ambaye pia tunafahamu kwamba Konde Music Worldwide imekuwa kama inatawi kule Nigeria, na kwa upande ule wa Nigeria Skales ndiye kama representative au yuko katika ile partnership na huyu jamaa Harmonize. Kwa hiyo amefikia kule kwa Skales na wamekuwa pamoja, wamelink up, na pia vile vile tumemwona Harmonize akiwa amemvalisha ile pete ya Konde Gang Skales. Kwa hiyo Skales sasa hivi ni original kabisa member wa Konde Music Worldwide. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kuhusiana na hizi picha ambazo zimesambaa zinazomuonyesha Harmonize kama vile amenenepa, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na picha hizo. Kama huyu hapa mwingine anaitwa Sharon Nelson amesema kwamba bwana amenenepa kama gunia la mkaa. Huyu hapa anaitwa Baddest 91 amesema kwamba si ndio maana upande wa pili wanamuhofia, kila fitna jamaa anaikwepa na ananenepa tu. Ama Konde Boy 94 amesema kwamba mwacheni anenepe, sisi mashabiki tunataka afikie ukubwa wa tembo mwenyewe. Na huyu hapa anaitwa Tommy Kiba 1 amesema kwamba na bado atakuwa kama tanki la maji. Huyu hapa anaitwa Mipanzo Telt amesema kwamba kwani hafungi au ameuliza hivyo. Huyu hapa Miss Navi amesema kwamba yani kaachwa kuachwa kote kule na bado picha hata hawazi, yani anazidi kunenepa. Huyu mwingine anaitwa Temba Sia amesema kwamba mwambieni bosi wenu apunguze kula. Kuna mtu anakwamba, kuna mtu anaitwa P-Boy Msafi amesema kwamba bwana anaonekana anatafuta block. Huyu hapa anaitwa Mama Lao 8 amesema kwamba anaanza kuwa kibonge, Jabulanti kasahau kuedit. Huyu hapa anaitwa Kiba Pasua Kichwa amesema kwamba kina huyo mbona jamaa anaonekana kama vile sim tanki linalotembea, kisim tanki kinachotembea, amesema hivyo. Huyu hapa mwingine amesema kwamba ameanza ama yuko kibonge, yani amesema kwamba Harmonize hajaanza kuwa kibonge bali ni kibonge yuko hivyo. Official Manka Mena 229 amesema kwamba cha ajabu kazidi ubonge. Huu ni mstari ambao alishawahi kuutumia Diamond Platnumz katika wimbo wake wa Bado Sana. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hizo update nilizodokoa dokoa huku na kule, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.